Guys, chemistry sasa hivi ni nzuri sana, na hapa tuko tunazungumzia chemistry ya kina Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Naseeb Junior. Naona wakati huu sasa Diamond Platnumz ameamua kabisa, tena mimi naweza nikasema amechafuka kwa sababu amehakikisha kwamba anawaleta kina Tiffah pamoja na Nillan na hatimaye wamekutana na ndugu yao ambaye ni Naseeb Junior ambaye wanamuita Young Lion. Kwa hiyo Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah wamekutana na mdogo wao, tunamzungumzia Naseeb Junior, na kama unavyoona wanacheza wenyewe, wana upendo, wanaenjoy. Lakini pia tuliona jinsi ambavyo baba alichukua time pia kuwaaga watoto wakati anawachukua. Yaani mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvielewa elewa, lakini ndo hivyo. Yani the love is good. Yani mimi napenda sana hii situation ambayo ameifanya Diamond Platnumz. Ametumia hekima nyingi, busara nyingi, lakini love is good. Na ameonyesha jinsi gani ambavyo anawisha watoto waendelee kukaa kwa pamoja, waenjoy, wafanye vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo I really love this good job. Naseeb Junior anaenjoy sana na kaka zake pamoja na dada yake. Kaka yake by the way mmoja tu ni Nillan pamoja na dada yake ambaye ni Princess Tiffah. Kwa hiyo wamekutana na sasa hivi wanaenjoy pamoja. Kiukweli we have to drop the emoji, yes, of love kwa sababu wamefanana sana. Naseeb Junior na Prince Nillan wamefanana, then dada yao ndo huyo hapo, dada wa kipekee, mtoto wa kike wa kipekee kwa Diamond Platnumz, tunamzungumzia Tiffah. Yani for sure real love. I really love this is a good, na ni vizuri sana Diamond kuwaweka watoto kwa pamoja ili waweze wakajuana so that they can know each other. Ni vizuri sana, amefanya kitu kizuri na watu wengi wame appreciate, na basi watu wengi wakadondoka na comment tofauti tofauti baada ya Diamond Platnumz kushare hizo clip za video kuwakutanisha watoto pamoja na kuwaweka wakakaa pamoja. Watu wengi wamecomment, wameshare, wamezungumza sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hivi hakuna tena issue za matabaka wala nini, kama ambavyo tumeona Diamond amehakikisha kabisa anawafanya hawa watoto wakutane sasa. Na by the way ni sawa na ni muda sasa wa hawa kukutana, kwa sababu ndicho ambacho kinahitajika na ndicho kitu cha muhimu kwa sasa hivi. Na hivyo ambavyo tuliona Mama Dangote amefurahi sana, yani yeye mwenyewe amefurahi kwa sababu hawa ni ndugu, najua hakuna cha kuwatenganisha kihivyo. Kwa hiyo wamekutana kwa pamoja sasa hivi wanaenjoy watoto, lakini pia hata na wazazi wako happy. Yani vitu vidogo vidogo kama hivi vinaweza vikafanya watoto memo yao ikakaa vizuri sana, wakawa na chemistry nzuri sana, na it's all good. Yani ni nzuri sana hii jamani, watoto hawa wako vizuri na kuna vitu vingi sana ambavyo wanajifunza taratibu taratibu, na kuna vitu vingi ambavyo wataendelea kujifunza pia taratibu taratibu as the day goes. Mimi nimeenjoy sana na nimefurahi, na hayo ndio maisha ambayo Diamond Platnumz siku zote alikuwa anatakiwa kuyafanya, na watu wamefurahi sana, wamesema yes, this is good, kwa sababu Naseeb Junior alikuwa amekaa, unajua ile kukaa sana na mama na Tanasha, kuna vitu vingi ambavyo huyu mtoto angekuja kuvimiss na kuvikosa. Kwa hiyo hii inafurahisha sana kuona kwamba Diamond ametambua kwamba huyu mtoto anahitajika kukaa pamoja na wenzake, anahitajika kukaa nao, waenjoy, ajifunze vitu vingi. Kwa hiyo ameamua sasa awakutanishe na ndugu zake. Kwa hiyo Naseeb Junior amekutana na wenzie. Kwa hiyo means NJ hajawahi kuondoka basi Bongo toka aletwe na mama yake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo naona sasa mji umejaa na kuambia watoto wamejazana humo ndani, hakuna la kuzungumza hapo. Watoto wamejazana, wanaenjoy humo ndani, kila mtu anamfurahia mwenzie. Yani hapo kazi ni kwa bibi tu na kuambia hakikisha kwamba anawalea wajukuu vizuri, kwa sababu both wapo hapo ndani na wote wanaenjoy, kila mtu anamfurahia mwenzie. Na kama unavyoona, unajua mimi kitu nachompenda Tiffah, Tiffah huwaga hanaga kaubaguzi. Ni mtoto mdogo lakini ana moyo wa tofauti sana. Tiffah ana really kind of a heart. Yani ni msichana fulani hivi mdogo lakini anaelewa ni kitu gani akifanye kwa wakati gani, na kiukweli mimi na enjoy sana na jinsi ambavyo Tiffah anaishi na wadogo zake. Yani habagui. Tiffah anakaa upendo. Unajua angekuta ni mtoto mwingine basi ungeona anajitenga tenga, anakunja kunja dita uso nini, lakini is different kwa kweli. Tiffah Ameonyesha jinsi gani ambavyo anaenjoy sana. Kuna watu wamekuja wakasema, oh, watoto wa Diamond wanateseka sana, inaumiza sana kuona watoto wasio na hatia wanateseka na kuumizwa kiasi hiki. Wameona clip ya Diamond, Zari pamoja na watoto wao, huku watoto wakilia machozi ya damu wakimsihi baba yao asiwaache, amoe mama yao ili waendelee kupata upendo wa baba. Yani watoto wanalalamika, watu wakawa wanasema kwamba Diamond amesababisha haya yote. Unaona watoto wanaweza wakawa wanalala pazuri, wanakula chakula kizuri, lakini maumivu ya kumkosa baba yao ni makali mno. Yani kukosa ile familia, kuishi pamoja. Je, ni kweli? Ni kweli kwamba watoto wanapitia maumivu ya kukosa ule ukaribu wa kukaa na baba pamoja na mama nyumba moja? Kila siku tu kutembeleana, leo wako hapa, kesho wako pale. By the way, mimi naweza nikasema kabisa ya kwamba la kumwambia Diamond anajitahidi by the way, na watu wengine wakasema kama basi alikuwa hataki kumuoa Zari, kwa nini alizaa naye? Kwa nini hakutumia kinga ili kuepusha kuwaumiza watoto namna hii? Yaani kila mtu anazungumza kivyake, kila mtu ana perception zake, lakini sidhani kama watoto wanateseka kihivyo ambavyo sisi tunaona na perception zetu wa bongo, ila kiukweli da ni hatari. Yaani mimi naweza nikasema tu hapana, hizo ni perception tu za watu, lakini kweli watoto walilia, watoto walihuzunika, walipata kimanunguniko kidogo kulingana na vile wanamwacha mama, wanaenda tu na baba, na ule wakati pia ambao walikuwa wanamwacha Diamond wanarudi kulala na mama, alafu kesho wasafiri, walionekana pia kama wana huzuni. Lakini ukiangalia hapo utagundua hapo Tiffah yupo pamoja na kina Naseeb Junior. Basi watu wakaanza kusema nyie hapa kakosekana yule Dylan tu, walai leo ndo naamini maneno ya walimwengu waliokuwa wanasema, au ndo tuseme kweli wabili maokoto. Yani watu wakaanza kusema sasa, oh, itakuwa mtoto ni wabili au ni wajagwa. Basi leo nakwambia Hamisa Mobetto nakwambia hapumui. Dylan leo ameingia tena kwenye midomo ya wabongo, na ni baada ya kuonekana kwamba wale watoto wa Diamond wote wako pamoja, kasoro Dylan Day ambaye mpaka sasa hivi hatujamjuaga baba yake ni nani na hatujui kitu chochote. Yani hatuelewi, yani Dylan hatuelewi baba yake ni upi, hatuelewi kitu chochote kuhusu huyu mtoto. Lakini ndo hivyo mambo sasa hivi ni mengi kiukweli, na kila mtu anatamani kujua kwamba nini haswa ambacho kitaendelea and what's going on kuhusiana na huyu mtoto wa Hamisa pamoja na Diamond Platnumz, na inakuwaje Diamond mpaka leo anakana kabisa na kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Jamani, kwa nini lakini kumkana mtoto? Watu basi wameanza kuja wanazungumza, kila mtu ana comment cha kwake, kila mtu anachangia cha kwake, lakini itoshe kusema ya kwamba Dylan bana, yeye amemove on na maisha yake, yuko zake, ana spend time na mama yake na ana enjoy tu, mbona na maisha yanaenda na hakuna ambacho kimeharibika. Kama atakuwa ni mtoto wa Diamond, basi baadaye Diamond Platnumz atakuja kumchukua mwanae, lakini kama atakuwa sio mtoto wake, ndio basi tena. Kwa hiyo tukae tu tusubiri, lakini mama ndiye huwa siku zote anajua mtoto, hata Diamond Platnumz alishasema. Hayo ndo matukio ambayo anayafanya sasa hivi Diamond Platnumz, lakini pia na watoto amewakutanisha, wako pamoja, kina Tiffah wamekutana na ndugu yao Naseeb Junior. Ni vizuri sana, love the chemistry. Alafu napenda pia jinsi ambavyo anawaunganisha watu, anawatengenezea bondi.